Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Kwa wale wanaofuatilia mafundisho YouTube, basi jina langu la YouTube ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, basi utapata mafundisho yangu yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninayaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe. Ukisubscribe kila fundisho ambalo nitaliposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi utapewa taarifa. Utapewa taarifa kwenye simu yako, kwenye simu yako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Leo tutakwenda kujifunza kitu chenye ujumbe unaosema mtazamo chanya wakati wa dhiki ni siri ya ushindi wetu. Mtazamo chanya wakati wa dhiki au wakati wa mateso au wakati wa mambo magumu ndio siri ya ushindi wetu. Ndio siri ya ushindi wetu. Kumbuka ukisoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna eneo lolote ambalo Mungu aliwahi tuahidi kwamba hatutapita changamoto. Wakati Yesu alipokuwepo aliwaambia wanafunzi kwamba duniani kuna dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Yohana 16:33. Anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Na Yesu alichokuwa anamaanisha ni kwamba yeye mwenyewe alipita dhiki akashinda. Hivyo na sisi tunaweza kupitia dhiki tukashinda. Kumbuka kitu ujumbe unasema kwamba mtazamo chanya wakati wa dhiki ni siri ya ushindi, ni ushindi wetu. Au mtazamo chanya wakati wa mateso ni ushindi wetu, ni ushindi wetu. Ni rahisi sana tunapopita kwenye majaribu, ni rahisi sana tunapopita kwenye mateso, ni rahisi sana tunapopita wakati mgumu kuanza kulalamika, kuwa na mtazamo hasi na kuanza kuwaza mambo mengi ambayo hayana msaada katika kututoa kwenye hali ambayo tunaipitia. Milango ya fahamu imekuwa sababu ya watu wengi kushindwa kwenye maeneo mengi. Milango ya fahamu imekuwa sababu ya watu wengi kushindwa kwenye maeneo mengi. Watu wengi wana mtazamo hasi, wanakuwa na mtazamo hasi wanapopita kwenye majaribu mbalimbali, wanapopita kwenye dhiki mbalimbali, wanapopita kwenye mateso mbalimbali, na hicho ndicho kinachowafanya wasiweze kutoka kwenye hali. Mtazamo chanya wakati wa dhiki, wakati wa mateso, wakati mambo ni magumu, ni ushindi wetu, ni ushindi wetu, ni ushindi wetu, ni ushindi wetu. Kupitia dhiki wewe sio wa kwanza. Kupitia mateso wewe sio wa kwanza. Kupitia wakati mgumu wewe sio wa kwanza. Maisha hayafanani siku zote. Kuna wakati ambapo utapita wakati mgumu. Kuna wakati ambapo utapita, imani yako itapimwa. Imani yako itapimwa. Na ndio maana Yakobo akawaambia, aliandika barua yake kwenye Yakobo 1:2, anasema hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali, mkijua kwamba kujaribiwa kwa imani yenu kunaleta saburi. Imani yetu lazima ijaribiwe. Madam tupo hapa duniani, madam wewe umemkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hata kama hujamkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna wakati ambapo utapitia mitihani ya maisha, kuna wakati ambapo utapitia majaribu ya maisha. Kwa ukiwa na mtazamo chanya wakati unapopita kwenye hayo majaribu, kwenye hayo mitihani ya maisha, ndiyo siri ya ushindi wako. Ndiyo siri ya ushindi wako. Tuangalie neno la Mungu. Waraka wa pili wa Paulo kwa Korinto 4:16 mpaka 18. Waraka wa pili wa Paulo kwa Korinto 4:16 mpaka 18. Biblia inasema kwamba kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu ni nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Mwingi sana. 18 anasema tusiviangalie vinavyoonekana, maana tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Ni vya milele. Paulo anaandika barua hii kwa Wakorintho. Anasema, anaanza kwa kusema kwamba kwa hiyo hatulegei. Kwa hiyo hatulegei. Ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, Utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Sasa anawazungumzia watu gani? Anawazungumzia wale watu ambao wanapita wakati mgumu. Kwa maana ya kibinadamu, mwili huu utachakaa, mwili huu utakonda kwa sababu ya dhiki wanayopitia, kwa sababu ya mateso wanayopitia. Lakini madamu wamesimama katika kweli ya Mungu, utu wa ndani ambao ndio wao halisi unafanywa upya siku kwa siku. Unafanywa upya siku kwa siku. Alafu anaendelea kuelezea mambo mengine ambayo tutakwenda kujifunza sasa. Tuanze kujifunza sasa. Tuanze kujifunza sasa. Sasa ni mambo yapi ambayo, ni mitazamo ipi chanya ambayo unatakiwa kuwa nao wakati unapita wakati mgumu, wakati unapita wakati wa mateso, au wakati mambo ni magumu? Ni mtazamo upi ambao unatakiwa kuwa nao? Mtazamo wa kwanza ambao unatakiwa kuwa nao ni kwamba hiyo dhiki unayopitia ni nyepesi. Hiyo dhiki unayopitia ni nyepesi. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili 4:17, maana dhiki yetu ni nyepesi. Tunashangaa kwa nini Paulo alipita kwenye dhiki nyingi, alipita kwenye mateso mengi, lakini alishinda. Wakati mwingine alipigwa nusura ya kuuawa. Ni kwa sababu ya mtazamo chanya aliyokuwa nao. Mtazamo chanya aliyokuwa nao. Mtazamo uliokuwepo ndani ya Paulo ni kwamba dhiki yoyote aliyokuwa anapitia kwake alikuwa anaona ni nyepesi. Anasema maana dhiki yetu ni nyepesi. Maana dhiki yetu nyepesi. Ukiwa una mtazamo kama huu kwamba dhiki unayopitia ni nyepesi, sio ngumu, utatoka ukiwa ni mshindi katika jina la Yesu. Nakumbuka kwamba imani yetu imejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Paulo anayeandika barua hii alipitia dhiki nyingi, alipitia mateso mengi, lakini mtazamo wake kwamba dhiki aliyokuwa anapitia alikuwa anaiona kwamba ni nyepesi. Mtazamo wa Paulo juu ya dhiki alizokuwa anapitia aliona kwamba ni nyepesi, alikuwa anaziona kwamba ni nyepesi. Alikuwa anaziona kwamba ni nyepesi. Anasema maana dhiki yetu ni nyepesi. Maana dhiki yetu nyepesi. Hiyo changamoto unayopitia sasa, huo ugumu unaopitia sasa, kwa Mungu ni mwepesi na wala sio mgumu. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukutetea. Kumbuka Yesu alipokuwa hapa duniani alisema kwamba sitawaacha yatima. Nitapoondoka hapa nitamwomba Baba awatumie msaidizi. Roho Mtakatifu yupo pamoja na sisi ili kutusaidia. Tunapopita kwenye dhiki mbalimbali, tunapopita kwenye mateso mbalimbali, Roho Mtakatifu ambaye ni rafiki yetu wa jirani yupo kwa ajili ya kutusaidia ili kutuwezesha kuvuka salama. Na kwa sababu ya msaada wa Roho Mtakatifu, dhiki tunazozipitia anazifanya kuwa nyepesi. Anazifanya kuwa nyepesi. Pokea neema ya kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea neema ya kushinda katika jina la Yesu. Pokea neema ya kushinda katika jina la Yesu. Uwe na mtazamo unapopita kwenye wakati mgumu, unapopita kwenye wakati mateso. Mtazamo wako uwe ni kwamba dhiki unayopitia ni nyepesi, mateso unayopitia ni mepesi, huo ugumu unaopitia ni mwepesi mbele za Mungu aliye hai. Mbele za Mungu aliye hai. Lakini mtazamo mwingine wa pili ambao unatakiwa kuwa nao ni kwamba dhiki unayopitia ni ya muda wa kitambo tu, which means it is not permanent. Changamoto yoyote ile unayopitia, ugumu wowote ule unaopitia, dhiki yoyote ile unayopitia sio ya kudumu. Sio ya kudumu. Ndicho kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho kwenye ufahamu wako, kwenye mtazamo wako, ni kwamba hiyo dhiki unayopitia ni ya muda wa kitambo tu, wala sio kudumu. Hutabaki kwenye hiyo dhiki katika jina la Yesu. Hutabaki kwenye hiyo mateso katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu atakuvusha kwenye mateso kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo dhiki unayopitia sio ya kudumu. Hiyo hali unayoiona kwenye maisha yako ambayo inakukosesha amani sio ya kudumu, ni ya muda wa kitambo tu. Hayo mateso ambayo unayapitia sio ya kudumu, ni ya muda wa kitambo tu, sio ya kudumu, sio ya kudumu. Narudia tena, sio ya kudumu. Dhiki unayopitia sio ya kudumu, sio ya kudumu, sio ya kudumu. Ni ya muda wa kitambo tu, ni ya muda wa kitambo tu. Hautabaki kwenye hiyo hali katika jina la Yesu. Nasema hakutabaki kwenye hiyo hali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu aliye hai atakwenda kukutoa kwenye hiyo hali katika jina la Yesu, na utatoka ukiwa unang'ara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Dhiki unayopitia ni ya muda wa kitambo tu.
Hayo mateso unayoyaona ni ya muda wa kitambo tu. Huo ugumu unaouona ni wa muda wa kitambo tu, sio wa kudumu, sio wa kudumu. Na utatoka ukiwa unang'ara katika jina la Yesu. Utatoka ukiwa unang'ara katika jina la Yesu. Lakini mtazamo mwingine ambao unatakiwa kuwa nao unapopita kwenye mateso, unapopita kwenye dhiki, ujue kwamba mtetezi wako yupo hai. Mtetezi wako yupo hai. Mtetezi wako yupo hai. Ayubu 19:25. Ayubu 19:25 anasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yupo hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Ayubu alitamka maneno haya akiwa kwenye wakati mgumu, wakati ana majipu kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye wayo, wakati watoto wamekwisha kufa, wakati utajiri aliokuwa nao wote umetoweka. Akasema, lakini ninachojua kwamba mtetezi wangu yupo hai, na mimi nakutangazia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya kwamba mteteaji wako yupo hai na hatimaye atasimama kukusaidia kwenye hiyo hali katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu hajakuacha. Mungu yuko pamoja na wewe. Mtetezi wako yupo hai. Mteteaji wako yupo hai. Angalia Ayubu alichokifanya alipokuwa anapita wakati mgumu. Alikuwa na mtazamo ya kwamba mtetezi wake yupo hai. Alijua kwamba mtetezi wake yupo hai. Nami nakutangazia kwamba mtetezi wako yupo hai. Mungu hajafa, yupo hai. Yupo hai na hatimaye atasimama kukutoa kwenye hali, kukutoa kwenye mateso, kukutoa kwenye ugumu ambao unakukosesha amani. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, mkono wa Bwana ulio mwema na uwe juu yako katika jina la Yesu. Mtetezi wako yupo hai. Ni kweli unapita wakati mgumu, ni kweli unapita kwenye dhiki, ni kweli unapita kwenye mateso, ni kweli unapita kwenye wakati mgumu, lakini unachotakiwa kujua ya kwamba mteteaji wako yupo hai, mtetezi wako yupo hai, na hatimaye atasimama kukutetea na utatoka ukiwa ni mshindi katika jina la Yesu. Napokea neema ya kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa na ikuachie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Mungu hawezi kukuacha na wala hawezi kukupungukia. Mungu hawezi kukuangusha hata kidogo. Hakumwangusha Ayubu na wewe hata kuangusha katika jina la Yesu. Hakumwangusha Ayubu na wewe hawezi kukuangusha katika jina la Yesu. Unachotakiwa kujua kwamba mtetezi wako yupo hai, mteteaji wako yupo hai, Mungu yupo hai na atakutetea na atakupigania na utashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Pokea stamina ya kusonga mbele katika jina la Yesu. Pokea neema ya kusimama katika jina la Yesu. Pokea neema ya kusimama katika jina la Yesu. Usikate tamaa. Mungu yuko pamoja na wewe katika jina la Yesu. Lakini jambo lingine ambalo, mtazamo mwingine ambao unatakiwa kuwa nao wakati unapita wakati mgumu, ujue kwamba Mungu Bwana atakuponya na hayo yote. Sijui ni kitu gani ambacho unapitia, ni hali gani ambayo unaipitia, lakini Bwana atakuponya na hayo yote katika jina la Yesu. Zaburi 34:19 nasema kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo nayo yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Ni kweli tunapita kwenye mateso, ni kweli tunapita kwenye wakati mgumu, lakini Bwana atatuponya na hayo yote katika jina la Yesu. Bwana anatuponya na hayo yote katika jina la Yesu. Bwana atakwenda kukuponya na hayo yote katika jina la Yesu. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Nami nakutangazia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, lakini kwamba Bwana atakuponya na hayo yote unayopitia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Maadui hawatafurahi juu yako katika jina la Yesu. Nasema maadui hawatafurahi juu yako katika jina la Yesu, maana Mungu atakuponya na hayo yote unayopitia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtazamo wa tano ambao unatakiwa kuwa nao unapopita kwenye dhiki, Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu alisema kwamba nitakuwa pamoja na nyinyi kila mwendako. Yesu akawaambia wanafunzi, nitakuwa pamoja na nyinyi hata ukamilifu wa dahari. Haijalishi unapita kwenye wakati mgumu namna gani, unapita kwenye dhiki ya aina gani, unachotakiwa kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Hajakuacha na wala hajakupungukia. Hajakuacha na wala hajakupungukia. Na wala hajakupungukia. Na wala hajakupungukia. Kwenye Waebrania 13 kuanzia 5 mpaka 6, Biblia inasema kwamba yeye mwenyewe amesema sitakuacha kabisa na wala sitakupungukia. Hata tunathubutu kusema Bwana ndiye atusaidiaye, hatutaogopa mwanadamu atatutenda nini. Bwana ndiye akusaidiaye, hakuna cha kukutisha katika jina la Yesu. Mungu yuko pamoja na wewe. Nakwambia kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Chukua hatua ya imani ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Yuko pamoja na wewe. Yeremia 20:11, Yeremia 20:11 inasema, lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Nami nakutangazia katika jina la Yesu ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Maadui hawatafurahi juu yako katika jina la Yesu. Maadui hawatafurahi kwa kukushinda katika jina la Yesu. Paulo akasema kwenye Warumi 8:31 kwamba tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliyopo juu yetu? Mungu yuko upande wako, hakuna chochote kilichopo juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Ndio mtazamo ambao unatakiwa kuwa nao kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mfalme wa wafalme yuko pamoja na wewe. Mungu mwenye nguvu yuko pamoja na wewe. Na Biblia inasema kwenye Yeremia 20:11, Mungu yuko pamoja na wewe, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Mfano wa shujaa mwenye kutisha. Na naendelea kusema kwamba kwa hiyo wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda, watataharika sana. Nami ninakutangazia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kama kuna maadui ambao wanakuonea, kama kuna watu ambao wanakuonea, watajikwaa katika jina la Yesu, wala hawatakushinda, watataharika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu yuko pamoja na wewe, mfano wa shujaa mwenye kutisha, mfano wa shujaa mwenye kutisha, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Haijalishi unapita kwenye changamoto ya namna gani, haijalishi unapita kwenye dhiki ya namna gani, unachotakiwa kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mtazamo wako uwe ni kwamba Mungu yupo pamoja na wewe, na kwa sababu hiyo utatoka ukiwa ni mshindi, utaibuka ukiwa ni mshindi, utaibuka ukiwa unang'ara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Lakini mtazamo mwingine wa sita unaotakiwa kuwa nao unapopita kwenye mateso, unapopita kwenye dhiki, ujue kwamba hiyo dhiki unayopitia ni fursa ya kuwaonyesha watu kuwa Mungu yupo. Ni fursa ya kuwaonyesha watu kuwa Mungu yupo. Hakuna namna ambapo tunaweza kujua kwamba Mungu anaponya kama tusipougua. Hakuna namna ambapo tunaweza kujua kwamba Mungu anaweza kuwainua watu kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu kama tusipopitia kwenye umaskini. Kama tusipopitia kwenye maskini. Mara nyingi Mungu anajidhihirisha kupitia magumu tunayopitia. Kwa dhiki unayopitia, mateso unayopitia, yachukulie kwamba ni fursa ya kuwaonyesha watu kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu akubariki sana. Hiyo dhiki unayopitia, haya mateso unayopitia, yachukulie kwamba ni fursa. Ni fursa ya kuimarisha imani yako. Ni fursa ya kuwaonyesha watu kwamba Mungu yupo. Na Mungu hawezi kukuacha, ataingilia kati katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kumbuka kwamba lisilowezekana kwetu kwa Mungu linawezekana. Lililogumu kwetu kwa Mungu ni jepesi. Kwa Mungu ni jepesi. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu. Na kama ubarikiwa na mafundisho haya, basi usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lenye uweza. Neema ya kusonga mbele na iwe juu yako, neema ya ushindi na iwe juu yako, uweza wa Bwana ukufunike kama kivuli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.